Nikajua hakika sistahili jambo lolote ila kumlilia Kristo. Bora nimekuona na watu wote ni Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana, Yohana 8 mstari wake ni wa kwanza. Yohana 8 mstari wa kwanza. Nataka niwaletee kisa hiki ambacho kilitendeka wakati Kristo alipokuwa akihubiri. Na mlete mwanamke aliyeletwa mbele za Yesu. Ndiposa nikasema ni kwa neema, ni kwa neema, sio kwa matendo, ni kwa neema. Sio kwa sababu nilikuwa na sura, bali ni kwa neema. Sio kwa sababu nilikuwa mnono, bali ni kwa neema. Neema hiyo ya Mungu, neema iliyofunuliwa ni neema tunayohitaji. Biblia inasema nini?
Yasoma hivi.
Soma.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Mkutano uliisha, kila mtu akarudi wapi? Nyumbani kwake. Yesu naye akaenda mlima wa Mizeituni. Siku iliyofuata, ambayo ni mstari wa pili, siku iliyofuata,
Inasoma, hata asubuhi kulipokucha,
hata asubuhi kulipokucha, Akaingia tena wapi?
akaingia tena hekaluni. Hekaluni.
Hekaluni. Oh. Yesu akaingia hekaluni. Na Yesu alipoingia hekaluni, ni nini kilichotendeka?
Na watu wote wakamwendea.
Na watu wote wakafanya nini? Wakamwendea.
Naye akaketi,
Naye akaketi. Naomba kiti.
akawa akifundisha.
Naye akaketi, naomba kiti. Naye akafanya nini?
Akaketi, akawa
Akaketi, akaanza kufundisha.
akifundisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na watu wote walikuwa wameingia, nao wakaketi, wakawa wanamsikiliza. Jinsi ambavyo mnanisikiliza hivi siku ya leo. Yesu aliketi akaendelea kufanya nini? Kufundisha.
Kuwafundisha.
Na ujue ya kwamba watu wanapoketi kanisani, kila mtu ameingia, kila mtu amekuja na shida zake, wote wakaingia. Lakini mara kabla alipokuwa ameketi, akasikia kule mlangoni kuna kelele na watu wanaingia. Mstari wa 3
Mstari wa 3 ulisoma hivi: waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke
unasoma, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
aliyefumaniwa katika uzinzi.
Sasa injili imebadilika. Yesu alikuwa anafundisha kule hekaluni akinena na watu, lakini mara kabla waandishi na Mafarisayo wakamleta nani? Mwanamke aliyekuwa akifanya nini?
Mwanamke amefumaniwa katika uzinzi.
Lakini jambo hapo, kama mimi ningekuwako, ningekuwa na maswali ya kuuliza. Kwani huyu mwanamke alikuwa na zinzi peke yake? Hamjambo. Kama ningekuwa pale, hilo ndio swali ningefanya nini? Sijui wewe ungeuliza swali gani? Lakini wenye wanamleta huyu mwanamke mbele za Yesu ni waandishi na Mafarisayo, ni wanaume waliomlete. Yesu akasema,
Wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa.
wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu. Ni kama walianza na kumwambia waachana kwanza na hawa, tumepata suluhisha hii. Kama ni kwa Kikale wangesema hivi, metenju koro karchu. Kwa Kikisii wangeambia yeye tigai kwanza kura kura. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kama aliambiwa achana na haya kwanza, maliza haya.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Basi katika Torati
Pasi Katika nini?
Torati.
Torati.
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii,
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kama huyu hawa ama mwanamke namna hii wapigwe kwa nini?
namna hii.
Kwa hivyo ni wanawake peke yao walikuwa wanastahili kupigwa mawe wakati wamefumaniwa wakiwa katika uzinzi. Swali nikauliza, mwanamume mwenye walikuwa wanazini naye alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo sasa mmeniangalia. Twende mstari wa 5.
Nawe wasemaje?
Nao wasemaje?
Nao wakasema neno hilo
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kufanya nini?
wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Kumshtaki.
Ilikuwa ni mtihani mkubwa waliouleta mbele za Yesu, na walikuwa sio kwamba mwanamke huyo walimleta kwa sababu walimfumania, ni kwamba walikuwa wanataka kumjaribu nani? Yesu. Kama ukipenda, hii ni kama ilikuwa ni catch 22 situation. Catch 22 situation, yaani hakuna kuepa. Huyu tumempata, na hakika hii kama Yesu ataweza kutuambia jambo lolote, hakika tutakuwa na sababu ya kumstaki, hakika tutakuwa na sababu ya kumwekea laumu. Mwanamke akasimama. Nakumbuka kuna mkutano waliokuja asubuhi ili wafundishwe na nani? Na Yesu. Alafu mkutano wa pili ni wa waandishi na nani? Na Mafarisayo.
Mafarisayo.
Yesu akasimama. Na Yesu aliposimama, mstari wa 5,
Yasoma hivi, mstari wa 6.
6 6,
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
ili wapate sababu ya kufanya nini?
Kumshtaki.
Kumstaki.
Lakini Yesu akainama,
Yesu akainama akaandika kwa kidole chake chini.
akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji,
Na walipozidi kumhoji Yesu alipokuwa akiandika, wanasema sema haraka, tuambie tu, wewe unasema wewe ni mwalimu, sema haraka.
alijiinua.
Yesu akaendelea kufanya nini? Kuandika. Wakamkasia, sema haraka. Yesu alipoinuka akasema,
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi
alijiinua akawaambia, yeye asiye na nini?
na dhambi
Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiye dhambi hawe.
na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Hebu nikwambie ndugu yangu, Yesu aliposema yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu kwa mawe, ni kama Yesu alisema yeye ambaye sio customer wa huyu mama awe wa kwanza. Hebu angalia Biblia, Mungu anapoongea neno moja, wanadamu tunasikia mara ngapi? Mara mbili. Zaburi 62 mstari wa 11. Zaburi 62 mstari wa 11. Mungu anaponena neno moja tu, wanadamu tunasikia mara ngapi? Mbili. Yesu alipoinua tu kichwa chake na akasema yeye asiye na kosa na hawa wa kwanza kumpiga mwanamke huyu kwa mawe. Wanaume wote wenye walisikia hilo jambo ni kama walisikia wakiulizwa ndani ya akili zao kwamba yeye ambaye sio mteja wa huyu mama awe wa kwanza. Biblia inasema nini?
Zaburi 62 mstari wa kwanza yasoma
11, sio kwanza.
11 yasoma hivi: mara moja amenena Mungu,
Mara moja amenena nani?
Mungu, mara mbili nimeyasikia haya.
Mungu. Na sisi mara mbili, yaani Mungu akinena mara moja tunasikia mara ngapi?
Mbili.
Sijui kama mnanielewa. Mungu akinena tu neno moja, wanadamu tunasikia mara ngapi? Mbili.
Mbili.
Ndiposa unapoona Yesu aliponena na akasema asiye na dhambi hawa wa kwanza, ni kama Yesu alisema yeye ambaye sio mteja wa huyu mama awe wa kwanza. Turudi katika hiyo kitabu. Biblia inasema nini?
Niendelee kusoma mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasoma, nao walipozidi kumhoji, alijiinua akamwambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu
Mstari wa 7 inasoma, nao walipozidi kumhoji, alijiinua akamwambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia nini?
na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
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 Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alinibabe nawe wanaye, dhambi ilikiawa aliondoa. Kristo wa neema yote, itisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aliongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Mama huyu aliokolewa na Yesu akiwa hatarini. Nakwambia mama huyu alipokuwa anasimama alikuwa anajua ya kwamba bila shaka leo sitakula chakula cha lunch. Maana ni Yesu tu ambaye angetoa uamuzi wa kumwokoa huyu mama au mama huyu auawe. Yesu aliposimama akasema, yeye asiye na kosa awe wa kwanza.
Kumpiga kwa mawe.
Ni mara ngapi tumehukumu ndugu zangu? Ni mara ngapi tumetoa hukumu ya kwamba kuna wale ambao hawastahili, ile hali sisi sote tunahitaji neema. Mstari wa 8.
Haya, soma hivi. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake. Ni kama kila mtu alipokuwa akisimama akija mbele pamoja na jiwe lake, akiangalia chini, anaambiwa ya kwamba wewe juzi mlikuwa na huyu mama. Badala ya kurusha mawe, anaacha mawe chini, anasafisha. Na nataka mjue ya kwamba kulikuwa na mikutano mingapi?
Miwili.
Mkutano wa kwanza ni wale waliokuja asubuhi kwa ajili ya Yesu kuwafundisha.
Wafundisha.
Alafu mkutano wa pili ni mkutano wa wale ambao walimleta nani? Mwanamke. Lakini Yesu alipoandika chini, mambo yalibadilika. Kila mmoja aliyekuwa katika ule mkutano aliposimama na kuenda kuona, aliamua sasa mguu niokoe. Maana hakutaka aibu yake ijulikane. Kila mtu alijiendea, wakabaki yule mwanamke tu na nani? Na Yesu.
Kristo.
Leo hii ikiwa kuna mtu mwenye ataletwa mbele za Yesu, alafu tuseme tunamhukumu, unaposimama utaona dhambi zako. Mstari wa 9
Yasoma.
yasoma.
Nao waliposikia
Nao waliposikia
wakashtakiwa na dhamiri zao.
wakastakiwa na nini?
Dhamiri zao.
Yeye asiye na dhambi. Ndipo Paulo akaandika neno hili katika wenye dhambi, ambayo tunaimba wimbo namba 121. Katika wenye dhambi mimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Ikiwa itafikia wakati kila muumini atasema ya kwamba katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao, hapo ndipo ule wakati ambapo Mungu atatujaza na Roho wake Mtakatifu wakati tutakapokuwa tumenyenyekea. Kristo alipoinua kichwa, alipoangalia, maana watu walistakiwa na dhamiri zao, na kila mmoja akafanya nini? Kila mmoja alienda akiendanga. Yenye vijana siku hizi wanasema toka na kanyaga kubwa kubwa, usikanyaga ndogo ndogo, kanyaga kubwa.
Kubwa.
Ukisikia mtu amekwambia toka kanyaga kubwa kubwa, hivi anakwambia haraka toka. Kanyaga aina gani? Lakini wakati huu wa Yesu, Yesu hakuambia toka kanyaga kubwa kubwa, lakini dhamiri zao na akili zao ziliwaambia kila mtu kanyaga kubwa kubwa, na wakaenda. Mstari wa 10
Mstari wa 10 yasoma.
nasema nini?
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke.
Yesu alipojiinua, wale wote wenye walikuwa wamekuja kufundishwa na Yesu, hata na wao wale wazee waandishi na Mafarisayo waliomleta yule mwanamke, hata na wao. Nani alibaki na Yesu?
Yule mwanamke.
Will you remain with Jesus? Swali leo ni kwamba wewe utabaki na Yesu licha ya kwamba watu wote wataenda, licha ya kwamba watu wote wataamua ya kwamba sasa tunaenda, wewe utabaki na Yesu. Yule mwanamke alipobaki na Yesu, Yesu akamuuliza, wako wapi wastaki wako? Yule mwanamke akasema, siwaoni. Yesu akamwambia, hata nami sitakuhukumu, lakini enenda na usitende nini tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa kusamehe, Yesu ni wa kuokoa, Yesu ni wa kutukomboa, na Yesu anataka kila mtu. Wapendwa, Yesu anahitaji kila mtu. Ndipo Yesu anasema, Yesu anasema, wewe kesha ukaombe na uje mwanangu, alilipa bei nawe Bwana dhambi ilitiawa aliondoa. Hebu angalia, Yesu alilipa bei. Katika hizi siku 10 za maombi tumekuwa tukiangalia mambo mengi na tumetambua ya kwamba tunapomkaribia Kristo, kadri tunapoendelea kujiona wenye dhambi na tunapojiona wenye dhambi, kadri tunapohitaji neema.
Amina.
Unapoendelea kumkaribia Kristo, unajiona hali yako ya ubinadamu haifai. Ni kadri unapoona hali yako ya ubinadamu haifai, ndipo unamkaribia Kristo, unahitaji neema.
Amina.
Tumekuja sio kwamba tulikuwa ni wazuri, bali ni kwa sababu ya neema ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sijui kama wewe vile umekaa, ni nini ungehitaji mbele za Mungu tunapoimba huo wimbo? Sijui ni nini unajiuliza ya kwamba Yesu alilipa bei.
Ambayo sisi wenyewe tungelipa. Sisi ndio tungekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kila mmoja wetu angekufa kwa ajili ya dhambi zake na angekufa milele, lakini Kristo akajitoa akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako. Mwana mpotevu, kitabu cha Luka. Nataka tu nisomee Luka 15:17.
15:17 inasoma hivi: alipozingatia moyoni
Alipozingatia moyoni.
mwake alisema,
Sasa ni hali ya kila mmoja wetu kuzingatia moyoni mwake. Hebu jiangalie ndani ya moyo wako. Je, umekamilika? Kijana huyu alipozingatia moyoni mwake, mahali ambapo alikuwa ameketi, akasema, alipozingatia moyoni mwake akasema nini?
ni watumishi wangapi wa baba yangu
Ni watumishi wangapi walioko kwa baba yangu wanaokula chakula na kusasa, na mimi hapa nafa kwa njaa.
wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
18 inasoma, nitaondoka, akasimama,
8 inasoma, nitaondoka, nitakwenda
nitakwenda, akaanza hatua baada ya hatua.
hatua.
Ndipo wimbo huu ninaotaka kuimba, nilipotoka kanisa sasa na. Kama hilo ndilo ombi lako, naomba usimame. Kama hilo ndilo ombi lako, naomba usimame. Sasa narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani nikasusurika sana, sasa narudi. Kunaye unayehitaji ombi mbele za Mungu, ni wakati wako kupiga hatua kuja mbele, maana nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na mtu kama yako, nataka usonge mbele, tuendelee kuimba. Lakini kama unahitaji ombi mbele za Mungu, songa mbele. Tunataka kuimba, tunataka kuomba. Upendo wengine mnataka kutoa shukrani kwa sababu Mungu ametenda. Narudi sasa, narudi Bwana, narudi, narudi, narudi nyumbani daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani bila
Tumaini letu liwe kwa Yesu.
Sasa narudi.
Pale kwa hema. Nataka niwasihi, badilisha mahali ambapo umesimama. Shetani amekuona ukiwa hapo masaa yote. Change the position please, because we want to pray. Change the position. Badilisha mahali ambapo umesimama. Ninapomwalika Pastor Beth, acha tuweke mikononi mwa Mungu. Pastor, karibu.
Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu aishiye mahali pa juu, ni wakati mwingine Mungu Baba ambao nakuja mbele zako, kwa sababu tunajua ya kwamba sisi wote ni wadhaifu na tunajua ya kwamba sisi wote ni watenda dhambi. Tuko katika ulimwengu Mungu Baba ambao tunajua ya kwamba shetani anaendelea kufanya mambo yake. Kila ambavyo umetumia mtumishi wako, sisi wote tunanyenyekea mbele zako Mungu Baba, tukiomba usaidizi kutoka kwako, jinsi ambavyo Yesu ulitenda ulipokuwa ulimwengu huu, utaendelea kutenda hata wakati huu Mungu Baba wetu, kwa sababu tunajua ya kwamba hatuna nguvu yoyote ambayo tunaweza kupigana na huyu ibilisi, lakini ukiwa pamoja nasi ndipo Mungu Baba tutakuwa washindi. Mungu Baba, ulipohurumia wale ambao sasa walikuja mbele yako wakati ulipokuwa ulimwengu huu, hata wakati huu Mungu Baba tunakuja mbele zako wakati huu, na tunajua ya kwamba kwa sababu ya huruma na upendo wako utatupokea Mungu Baba. Tunajua ya kwamba sisi wote ni watenda dhambi, na tunatoka wakati huu Mungu Baba tuweze sasa kunyenyekea na tuweze sasa kuanza sasa kuanga damu yako iweze kutiririka katika mwilini mwetu, ili iweze kutuosha Mungu Baba, ili mioyo yetu Mungu Baba wetu iweze kutakaswa, kwa sababu tunajua ya kwamba sisi hatuwezi kupigana vita vyovyote, lakini ukiwepo pamoja nasi tutakuwa washindi, jinsi ambavyo mitume walikuwa wakawa washindi. Wakati huu Mungu Baba tunanyenyekea, tunahitaji usaidizi wako Mungu Baba. Vile ambavyo hurumia yule mwanamke, ndivyo utuhurumie Mungu Baba, kwa sababu sisi si watakatifu, bali tunajua ya kwamba sisi ni watenda dhambi, lakini kwa sababu kwa neema yako vile ambavyo ulijitoa kwa msalabani na damu yako ikaanza kutiririka, ndipo tunajua ya kwamba sisi wote ambao tuko chini yako, ndipo sasa tuweze kumwagiwa sasa na damu yako, na tutapata sasa mapenzi yako, na pia tutaweza kuwapata sasa msamaha kwa sababu ya mpendo wako. Sasa Mungu Baba tunakuja mbele zako uweze kutusaidia, na mule mtumishi ambao umetumia Mungu Baba tunaweka mkononi mwako, ili tuweze kuwa kitu kimoja na Mungu Baba aweze kutumika katika shambani mwako, ili tuweze kuinuka na aweze kusaidia wale wengine, jinsi ambavyo huyu mama aliondoka na kufanya wengi kuwa sasa wafuasi wako. Hata nasi Mungu Baba uweze kutusaidia tuweze kuondoka na kuleta wengi katika zizini mwako, ili utakaporejesha ufalme wako sisi wote tuweze kuonekana katika ufalme huo, kwa sababu tunaomba katika Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Thank you very much.